Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo tumekutana tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kubwa zaidi kama kawaida yetu ilivyokuwa katika darasa zetu za adhkar na dua, kuzungumzia dua mbalimbali na adhkar mbalimbali na muda mwingine pamoja na nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Na leo kwa mapenzi yake Allah tumekuja na aya mbili ambazo Muislamu kama atazisoma basi chochote atakachokiomba baada ya kusoma atapata. Aya hizi mbili zimetimia alfabeti zote za Kiarabu, zile abjadia zimetimia katika zile herufi za Kiarabu, bimaana kwamba alifu mpaka ye, kwenye hizi aya mbili zimetimia herufi hizo. Kwa hiyo nataka nikutajie ni aya gani, sitakusomea wewe mwenyewe ukazitafute ukaziangalie, alafu uende ukazifanyie kazi aya hizo mbili. Lakini kabla sijazitaja hizo aya mbili, niweze kuwaambia jambo moja katika hizi adhkar na dua. Na hili jambo mara kwa mara huwa nalisisitiza sana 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 sana. Siku zote unapoenda kuomba dua, ndugu yangu, jitahidi sana usimjaribu Mungu. Usimjaribu Mungu. Nenda kaombe hali ya kuwa una yakini kwamba hiki ninachokifanya Mungu atanijibu. Ukiwa na hali hiyo na mazingira hayo, basi inakuwa rahisi sana wewe dua zako kujibiwa. Kwa bahati mbaya, watu wengi sana tunakwenda kufanya dua hali ya kuwa tunamjaribu Mungu. Hii ndio tatizo kubwa sana. Na ndio maana asilimia kubwa sana utakuta dua zetu nyingi zinakuwa zina mitihani. Yaani mtu anakwenda kufanya kwamba ngoja nikajaribu. Hii ndio tatizo. Lakini kama utakwenda ukafanya hali ya kuwa unafanya kwa yakini, ukaamini kwamba hiki ninachokifanya Mungu atanijibu, wallahi lazima Mungu atakujibu hata kama itachelewa. Hata kama itachelewa Mungu atajibu. Lakini siri ya pili ambayo nataka nikupe katika dua zako, jitahidi sana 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 vitu viwili hivi. Yaani vitu viwili hivi ama vitatu vizingatie sana katika dua yako. Na ukivifanya hivi kuna 99% kwamba dua yako kukubalika. Vitu vitatu vizingatie sana unapokwenda kuomba dua, vitu hivi vitatu. Na nitakutajia cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu, kisha baada hapo nakutajia hizi aya mbili wewe ukazifanyie kazi. Cha kwanza, utakapoanza dua zako, anza na kumswalia Mtume Muhammad kwanza. Baada ya hapo, leta istighfari, mtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, mwishoni kabisa wa dua yako, basi mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi lazim, kwa njia hizi tatu hizi kuna asilimia kubwa sana dua yako itapokelewa ama itajibiwa. Hizi ni siri ambazo ninakupa, zifanyie kazi kwa kila yule ambaye atakwenda kuomba dua. Leo mada yetu ni kuzungumzia hizi aya mbili ambazo hizi mja kama atazichukua akawa anazisoma, kisha baada ya kusoma mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu shida yako. Nami nikushauri katika hizi masiku yaliyobakia ya Ramadhani haya, tumebakia siku takriban siku kama 4 hivi za Ramadhani, jitahidi sana zikamate hizi aya 4, zikamate hizi aya mbili, zishike na nenda kazifanyie kazi hizi aya mbili. Wallahi utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Mbili tu hizi. Zifanye hizi kila ukimaliza qiyamul laili, bi maana katika zile swala zako za usiku. Na kama uzifanyi za usiku, basi ukimaliza kuswali tarawehe, basi nenda zisome hizi aya, zisome kila moja mara saba, kila moja mara saba. Kisha baada hapo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu tumia jina moja tu la Mungu, ya Hayyu ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Alafu mwambie Mwenyezi Mungu shida yako baada ya kusoma hizi aya mbili.
Wallahi utaona muujiza na maajabu yake wayahisi. Ni aya za ajabu sana ambazo zimetimia herufi zote za alfabeti za Kiarabu, bi maana zile alifu mpaka ye zimetimia katika hizi aya mbili. Nenda kazisome, nenda kazifanye kazi. Kila mmoja hapa na haja yake na shida yake. Kwa hiyo na wewe katika yale haja zako zile, basi nenda kafanye, alafu utakwenda kuona muujiza wake. Tunaelekeza hivi ili mradi kwamba mtu afanye yeye mwenyewe, kwa sababu ukitaka mtu akufanyie, ukimshughulisha mtu basi lazima utagharamika. Kwa hiyo nakutajia ili uende ukafanye wewe mwenyewe, na ni vitu simple sana, wala si vigumu. Ni kiasi cha kuzihifadhi, kuziweka kichwani na kuenda kuzifanyia kazi. La uwezi kuweka kichwani, una uwezo wa kusoma hali ya kuwa unaangalia kwenye kitabu, haijakatazwa vile vile. Kwa hiyo nakutajia hizi aya na utaratibu wake, nenda kafanya. Nimesema utaratibu wake, cha kwanza unaswali tarawehe. Ukimaliza kuswali tarawehe, basi pale pale ukimaliza unakwenda kuzipiga hizi aya. Ama la, kama una desturi ya kuamka usiku, inawezekana tarawehe zetu mitaani hizi tunaswali pengine mpaka saa 4 watu wamerudi nyumbani, ama saa 5. Basi ukauchapa usingizi ukaamka, ule muda ambao umeamka tayari pengine umekula daku yako, sasa unafanya zile ibada za mwisho ama witr nini, ili umalize zile swala za usiku. Basi pale sasa ndio muda sahihi unaweza ukalisoma aya hizi mbili. Ya mwanzo ipo ndani ya Surat Al-Imran, ya mwanzo ni aya nambari 154, nambari 154. Alafu ya pili iko ndani ya Surat Al-Fath, ni aya ya mwisho kabisa ya Surat Al-Fath ambayo imeanza na Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddahu 'alal kufar mpaka mwisho wa aya hii. Ni ipo katika Surat Al-Fath, ni aya ya mwisho. Kwa hiyo hizi mbili hizi, moja katika Al-Imrani 154 na nyingine katika Surat Al-Fath ni aya ya mwisho katika Surat Al-Fath. Kila moja hizo katika hizi zisome mara saba, zisome mara saba, alafu unamwambia Mwenyezi Mungu haja yako, unamwambia Mwenyezi Mungu kusudi yako. Wallahi lazim, kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu atakufanya sahari katika yale ambayo kwamba wewe unayemuomba. Kwa hiyo nimekutajia hizi, nimekupa hizi ili mradi ukazifanyie kazi wewe mwenyewe, ukazitumie hizi, alafu uende kuona muujiza na maajabu ya aya hizi mbili. Na insha Allah ndugu zangu katika imani, tutakuwa na vipindi vya live sasa hivi. Tutakuwa na vipindi vya live, na Allah akipenda kipindi hicho tutakianza siku ya Mungu akipenda kipindi hicho tutakianza siku ya Alhamis. Bi maana kesho Alhamis tutaanza kwenda live, na vipindi vya live vitakuwa dakika 20. Vipindi vya live vitakuwa dakika 20 ambavyo wewe utapata nafasi ya kuuliza maswali, utapata nafasi ya kusikiliza mada moja kwa moja, na kama una hoja na maswali tutaweka hapa namba ya simu na tutaweka hapa namba ya message. Darasa hilo inshallah Mungu akipenda tutalianzia kesho Alhamis, na muda wetu itakuwa majira saa 4 usiku ama saa 5 baada ya watu kutoka swala tarawih pale tutaweka darasa hizo. Na imani kuanzia saa 5 ndio muda mzuri ambao tutaweka live ili mle mwenye hoja, mwenye maswali basi kesho aweze kuyauliza maswali yake hayo. Kwa hiyo kila ule ambaye atakayependa kusikiliza mada za live aba na hoja yake na maswali yake, basi kesho tutakuwa katika kipindi cha live kuanzia saa 5 usiku, na kila mwenye jambo lake atakulieleza basi anaweza akauliza maswali ama anaweza akapiga simu moja kwa moja. Tutakuwa na mambo kama matatu siku ya kesho. Tutakuwa na mambo matatu. Tutaeleza ni mambo gani hayo siku ya kesho inshallah. Baada ya hapo saa 5 usiku tutakwenda live moja kwa moja ili yule mwenye hoja yake, mwenye jambo la kueleza basi anaweza akalieleza, na dakika zetu kwa dakika 20. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.